Yes, ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni gani? Uko poa sana? Mimi najua uko fresh. Kama hauko fresh pia pole sana, ili maisha yaendelee. Inabidi uamini kwamba one time one day nini unakaa sawa na maisha yanaendelea. Karibu sana katika channel yako pendwa ya Kili FM TV. Lakini hizi ndizo place ambazo kuna updates mingi sana kutoka mitandaoni, lakini pia kona mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Story kubwa sana ni kuhusu of course Will Smith na Chris Rock ambaye siku za hivi karibuni Will Smith alimchapa kibao ama banzi tunasema hivyo kubongo bongo Chris Rock. Sasa mapya ameibuka. Kwa nini nasema mapya ameibuka? Kwa sababu baada ya ile tukio kutokea ilionekana kwamba kuna kaukimya fulani hivi kutoka kwa waandaaji wa tuzo za Oscars, lakini pia kumekuwa na kaukimya fulani hivi kutoka kwa mwigizaji ambaye naye ni mshereheshaji pia comedian, tunamzungumzia Chris Rock. Kumekuwa na kaukimya fulani hivi na sasa hivi watu wanawaza kwamba nini ambacho nakiwaza, ukiachilia mbali na ile ya yeye kusema kwamba hatomshtaki Will Smith and that stuff. Sasa kikubwa ni kwamba mpaka sasa Chris Rock anaonekana kwamba hahitaji kuzungumzia kabisa kuhusu huo mchongo, na anasema kwamba baada pengine ya kumaliza mambo zake za hatua yake ambayo ameiandaa, pengine anaweza akaja akazungumza kuhusu kile ambacho kinaendelea mitaani kuhusu yeye kuchapwa banzi na mwigizaji mshindi pia wa tuzo za Oscars Will Smith. Anyway, naomba nikupe hii hapa kwa undani zaidi. Ni kwamba mwigizaji Will Smith mpaka sasa imeonekana kwamba yupo katika hatari fulani hivi, kwa sababu waandaaji wa tuzo za Oscars wameamua kufunguka rasmi na kuzungumzia huo mchongo na kusema kwamba alichokifanya yeye ni kinyume na maadili. Ukweli ni kwamba mpaka sasa waandaaji hao wanasema kuwa wameanzisha mashtaka of course ya kinidhamu dhidi ya Will Smith kufuatia tukio alilolifanya katikati ya tuzo ama katikati ya hafla ya ugawaji wa tuzo za Oscars. Kufuatia kila alichokifanya, of course waandaaji wa tuzo za Oscars wanasema ni kinyume na maadili ambavyo yanamtaka afanye. Maadili yapi ambayo yanazungumziwa hapa? Ni pamoja, wenyewe wanaripoti kama ni mguso wa kimwili usiofaa, lakini pia tabia ya matusi au ya kutisha pia na kuhatarisha of course uadilifu wa Oscars. So tuendelee kusubiri. Kumbuka kwamba waandaaji hao wa tuzo za Oscars wana mkutano wao ambao utafanyika tarehe 18 mwezi wa 4 2022. Sawa, nakwambia kwamba baada ya mkutano huo ndipo ambapo yatapatikana maamuzi juu ya nini kifanyike kwa mwigizaji Will Smith. Wanakuambia miongoni mwa yale ambayo yanaweza kufanyika ni pamoja na kusimamishwa au kufukuzwa au kuwekewa vikwazo vingine katika kazi yake ya sanaa ambayo anaifanya Will Smith. Jina langu halisi ni Ellison D Jackson, 6G presenter, unstoppable host, Entertainment Flow OG, hashtag Master TZ, waziri wa the street, lakini pia ni brother from another mother, anamaanisha kakako kutoka kwa mama mwingine aliyezalishwa na baba mwingine. Afu kumbuka kwamba mimi ndiye mkunga wa burudani. Endelea kusubscribe, like, pia dondosha comments yako katika channel hii hapa ya Kili FM TV. Thank you and I'm out.